Nimeanza kwa masikitiko makubwa sana baada ya kukutana na moja ya comment ambayo imeweza kuniumiza sana, na nikawaza mbali namna ambavyo mchango mkubwa uliowekwa katika tasnia ya filamu Tanzania. Hapa namzungumzia Kanumba, ni marehemu hivi sasa. Mungu aendelee kumrehemu huko alipo na azidi kumpunguzia adhabu za kaburi. Sasa tunafahamu ameacha mzazi, namaanisha mama yake ambaye ndio aliyebaki hapa duniani. Na kwa mchango ambao Kanumba ameweza kufanya katika tasnia ya filamu Tanzania, sidhani kama mama yake Kanumba anastahili hiki ambacho anakutana nacho au anakipitia. Nimeonana na comments nyingi sana kuhusiana na hali yake ya kimaisha kiujumla, na moja ya comment ambayo imeniumiza sana ni ile comment ambayo niliona pale yule mtu ameandika kusema kwamba amemwona mama yake Kanumba anatembea umbali mrefu sana kuelekea Mbezi, na tunadhani kwa mchango mkubwa uliowekwa kipindi hiko kwenye filamu na marehemu Kanumba, mimi binafsi mama Kanumba anastahili moja kwa moja mafanikio ya mtoto wake aliyoyatengeneza, basi ayafaidi mpaka hivi sasa. Nadhani kuna haja sasa kutengeneza mifumo ambayo itaweza kuwalinda wasanii wote, aidha wa filamu, aidha wa muziki, maigizo, wote ambao wapo katika tasnia, namna ambavyo hata usipokuwepo duniani basi kazi zako zitaendelea kuwalipa vizazi na vizazi. Kwenye hiki ambacho mama Kanumba anakipitia, mimi binafsi sijapendezwa nacho. Sasa hiyo comment ambayo nimekutana nayo inaongea hivi: kuna siku nimemuona huyu mama Ubungo kwa mguu anaelekea Kimara, nikajua nimemfananisha, yani kachoka hadi unawaza kama ni mama Kanumba. Du, mastaa jamani, unaweza ukaonea wivu, kumbe unatakiwa uonee huruma. Hivi ndivyo ambavyo comment kama hii unakutana nayo mtandaoni, ambavyo inaonyesha moja kwa moja namna ambavyo wasanii wetu wa Tanzania wana changamoto kubwa sana katika mfumo wa maisha. Wanasema siku zote muonekano wa TV au muonekano wa nje haumaanishi muonekano wako wa ndani. Yaani hali yako ya nje haimaanishi kama hali yako ya ndani ni sawa kabisa. Kwenye hiki ambacho mama Kanumba anakipitia, kama ni kweli, mimi binafsi kuna haja sasa ya kwanza kuwalaumu wasanii wote waliofanya kazi na Kanumba. Hapa namzungumzia Ray moja kwa moja na mlaumu, lakini pia na wale wote ambao walihusika kwa namna moja au nyingine kuuza, kufanya kazi, kushirikiana na marehemu Kanumba. Kwenye hiki ambacho wanachokifanya kwa mama yake Kanumba sijafurahishwa nacho, na hawastahili huyu mama kubaki hivi ambavyo anaendelea kubaki. Nimeona baadhi ya filamu mbalimbali amehusika, amehusishwa, lakini hiyo yote haitoshi hapa alipoweza kufika huyu mama. Lakini pia niliona reality show moja ya podcast ya A-list ambayo humo ndani yupo Kajala, yupo Irene Uwoya, Aunty Ezekiel pamoja na Jacqueline Wolper. Na waliweza kuulizwa swali kwamba walishawahi kutoka na Kanumba. Wote walikataa, wote walikataa. Sio Irene ambaye amethibitisha hakuwahi kutoka na Kanumba, lakini pia sio Jacqueline Wolper ambaye pia alithibitisha hakuwahi kutoka na Kanumba. Aunty Ezekiel pia naye amethibitisha hakuwahi kutoka na Kanumba, lakini pia Kajala alithibitisha kwamba hakuwahi kutoka na marehemu Kanumba. Hao wote wamethibitisha kwa kinywa vyao hawakuwahi kutoka na marehemu Kanumba. Zile zote zilikuwa ni kazi. Lakini ukitazama baadhi ya interview pia mbalimbali utakutana majibu ambayo kwa siku za hivi karibuni baada ya kujibu hayo kuna mkanganyiko kidogo. Lakini haya yote yanayoendelea hivi sasa kuhusiana na mama yake Kanumba, binafsi natamani sana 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 kuna haja sasa ya wasanii kuweza kuliangalia kwenye hili hapa. Sijafurahishwa, sifurahishwi na kinachoendelea kwake kama mama mzazi ambaye mtoto wake alipambana sana kuweza kuinua tasnia ya filamu Tanzania. Sasa narudia pale pale, kuna haja sasa taasisi aidha BASATA au Bodi ya Filamu Tanzania kuangalia au kuvipa vipaumbele kwa wasanii wetu maisha yao baada ya kustaafu au kuachana na sanaa au kuachana na kuigiza au hata kuimba kwa upande wa BASATA. Hivi pia itaendelea kulinda hakimiliki za wasanii na kazi zao ambazo kipindi wako hai basi wanazifanya na wanapata manufaa makubwa hata pale ambapo watakapoweza kuondoka duniani.
Hii pengine italeta chachu, italeta fundisho, lakini pia italeta namna ambavyo mtu ataona ana mchango mkubwa sana kwenye kile kitu ambacho anachokifanya. Kwenye hili la Mama Kanumba, kwenye hii comment section yake hapa, baada ya kuiona sikufurahishwa nayo, sifurahishwi nayo. Kama mzazi naona namna ambavyo kuna muda akikaa anawaza mbali sana kwamba mtoto wangu amefanya kitu kikubwa, lakini ona sasa mpaka hivi sasa malipo haya ndo nastahili kuyapata. Sisemi kwamba hasaidiwi au waache kumsaidia, hapana. Kuna namna ambavyo wanatakiwa kuweza kuongeza msaada, yaani kwamba je, msaada ambao anaupata Mama Kanumba hivi sasa anastahili kupata msaada huu kama ambavyo mtoto wake marehemu Kanumba, Steven Kanumba, aliweka mchango kuwasaidia wasanii wengi kuingia kwenye filamu. Hakuna ubishi wowote ule kama Kanumba amewasaidia wasanii wengi sana kuingia kwenye tasnia ya filamu. Wakina Jacqueline Wolper tunawaona hao, wakina Irene Uwoya, wakina Kajala, wakina Aunty Ezekiel na wengine wengi sana, wakina Lulu tunafahamu, wakina Mahinda tunafahamu, wasanii wengi sana ambao walikuwa mastaa kipindi hiko na sasa hivi wamejipata, wana fedha. Kumwacha Mama Kanumba nafikiri haiko sawa kabisa. Kuna haja ya kujitafakari kwenye hili. Kama mzazi ambaye mtoto wake amewafanyia vitu vingi, basi kuna kurudisha. Sio lazima kutoa msaada, lakini kuna haja ya huruma kwa binadamu, ukizingatia upendo, namna ambavyo Kanumba ameishi na nyinyi, kuwatengenezea nafasi, kutoa fursa kwa vijana wengi. Leo hii tunazungumza kina Jennifer Kanumba, wapo sasa hivi mastaa makubwa kwenye matamthilia mbalimbali, maseries mbalimbali. Wapo kina Patrick Kanumba, leo hii wamekuwa wakubwa kabisa. Kwenye hili la mamake Kanumba, mimi binafsi sidhani kama imekaa sawa kabisa, kama ni kweli. Mimi nafurahi sana na nitafurahi sana kama hiki ambacho kinachofanywa basi kikae vizuri kabisa. Kwenye hili mimi siko sawa, siungani na wale wote ambao wako against sawa na Mama Kanumba. Yaani inamaanisha kwamba mtoto akishaondoka kama kuachia misingi duniani basi astahili kupata msaada? Hapana. Nasema, nasisitiza, Mama Kanumba anahitaji msaada, sio tu kuigiza, hapana. Kwa sababu Kanumba ni mtoto wake wa pekee ambaye amebahatika kuwa naye na amefanya makubwa sana kwenye hii tasnia ya filamu hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri binafsi kuna haja sasa ya wasanii, taasisi, wizara kuhakikisha na kupangilia mfumo mzima wa wasanii wetu. Wafanyakazi wengi sana wa hizi tasnia wanapata tabu pale ambapo baada ya muda wao kuweza kumalizika. Wakirudi mtaani, jamii ambavyo inavyowapokea ni tofauti vile ambavyo walikuwa wanawaona pale mwanzoni. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kukaa chini na kuangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia wasanii wetu ili kusudi pia wapate kunufaika pale pindi ambapo watakapokuwa hawapo duniani na wapo duniani, wapate kunufaika na hizi kazi zao ambazo wanazozifanya kuwaburudisha watu. Hii ni Zamaradi TV, inaitwa Ben Talented, na nimejaribu kuweza kukuletea namna ambavyo nimeiona hii comment section na nimeguswa nayo kuhusiana na Mama Kanumba ambavyo huko mtaani anavyoishi, yani watu wanavyomchukulia kwamba alikuwa ni mama wa star mkubwa, lakini tofauti na hivi sasa ambavyo anavyoishi.